Ipatikane kwenye mahospitali. Jameni, watu wa hapa Taita Taveta, si ile shida kubwa kwa mahospitali ni madawa. Sasa mimi nataka niwaombe waheshimiwa, hii bima kweli tumepanga, hawa wananchi watajisajili, lakini hata kama tuko na pesa
Karibu tena, hapa ni BM Daily Politics ili niendelee kukuelimisha na kukufahamisha yale ambayo yanaendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa.
Ipatikane kwenye mahospitali. Jameni, watu wa hapa Taita Taveta, si ile shida kubwa kwa mahospitali ni madawa. Sasa mimi nataka niwaombe waheshimiwa, hii bima kweli tumepanga, hawa wananchi watajisajili, lakini hata kama tuko na pesa ya kumlipia mwananchi, kama hakuna dawa hospitali, si hiyo pesa itakuwa haina maana, si ndio? So all of us must work to make sure kwamba pale kwenye hospitali kuwe na dawa, kuwe na equipment na kuwe na wauguzi, nurses na wale wengine. Hiyo ni kazi ya county government, lakini mimi nitawasaidia kwa sababu tunataka kufaulu. Hatutaki eti tugombane kati ya serikali ya kitaifa na serikali ya county. Sisi ni serikali moja ya taifa letu la Kenya, na tunataka tuungane ndio tuwahudumie hawa wananchi, tuwapatie mambo yao ya matibabu na kazi zile zingine. Tumekubaliana jameni? Vile vile, mbali na stima, mimi najua nyinyi mnataka mambo yenu ya barabara. Yes. Ehe. Sasa salala, hii pesa ya barabara nitatoa wapi jameni, nifanye hii barabara zote eh? Sasa munisikize, munisikize sawa sawa. Leo nimefika hapa na nimekujia hii mambo ya stima, nimekujia hii mambo ingine, na vile vile nimekuja mambo ya barabara. Jana nilikuwa kule Kajiado, sawa sawa. Watu wa Kajiado pia wakaniambia kuna barabara imehangaisha watu wa Taita Taveta na Kajiado. Ile barabara inatoka Taveta inapitia Njukini, inapitia mahali gani hapa, inaenda mpaka Ilasit, alafu inaungana na ile ya kutoka Mombasa inaenda Nairobi. Naambiwa hiyo barabara ikitengenezwa, safari ya kwenda Nairobi itapungua karibu na 1 hour, si ndio? Hiyo barabara nimehangaika nayo, lakini sasa niko na maneno yake, wacha niwatangazie. Sasa hiyo barabara kulikuwa na contract ambayo ilikuwa imetusumbua sana. Nimeng'ang'ana na wale, nimewanyorosha. Sasa barabara mimi ndio nitawatengenezea hiyo barabara, mimi nitatengeneza. Sasa tuko na contractor tayari, na mimi nakuja hapa Januari kuja kuanzisha rasmi barabara hiyo ijengwe, na mimi nataka hiyo barabara ikamilike kabla ya mtihani ya 2027. Mnajua kule kuna mtihani, si ndio? Sasa hiyo barabara lazima nimalize. Haya, ya pili, wewe ngojea, wacha kuniendesha kama gari ya miraa. Nipeleke polepole, si namna hiyo? Ai, nyinyi watu uko na maneno. So barabara ingine mimi naenda kuanzisha leo ya kuunganisha Taveta na kule Jipe. Hiyo barabara mimi naenda kuanzisha leo. Sasa tuko na pesa ya kutengeneza hiyo barabara. Ingine mimi naenda tena kuanzisha leo, sawa sawa, ya kuunganisha Taveta na mpaka yetu na Tanzania ng'ambo ile. Sasa ile maneno lazima niende nikalie mtihani tena, ni hii barabara yenu ya kutoka Bura Station, alafu inaitwa alafu inakuja wapi? Mto wa Mwagodi, alafu Mugange, alafu wapi? Pale Mpare.
Hey, na nyinyi mnajua jiografia kweli? Hiyo yote mmeelewa? Sasa hiyo niende nipange na nitengeneze. Na nitengeneze. Haya, nimewasikia kwa makini na nitaenda kunyorosha hiyo barabara. Sawa sawa. Sasa nyinyi watu wa Wundanyi, vile vile hapa Wundanyi hatujakuwa na kiwanda kikubwa. Kupanga ajira ya vijana imekuwa ngumu, si ni kweli? Sasa nimezungumza na mlisikia vile nilisema. Nilisema hakuna haja
2027 ili aweze kuzipata zile kura za watu wa Mlima Kenya. Na sasa amemsaliti Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ametoka, ameingia kwenye upande wa opposition. Saa hii yeye ndio anaendelea kuikosoa hii serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo mtazamaji wangu, subiri tu tuone vile ambavyo Rigathi Gachagua atazungumza leo baada ya kuwa kimya na vile ambavyo anahofia maisha yake sasa hivi. Kumbuka ya kwamba William Samoei Ruto alimnyang'anya wale maofisa wa usalama ambao walikuwa wanamlinda, na hii ni baada ya kugundua ya kwamba Rigathi Gachagua anakubalika sana na anasikika sana na watu wa Mlima Kenya kuliko vile ambavyo William Samoei Ruto mwenyewe anatambulika. Kuna hafla ambayo Rigathi Gachagua alienda akafukuzwa. Hii ya pili ilijirudia kule Limuru, mtazamaji wangu, ilikuwa ndio baya zaidi kwa sababu wale watu ambao walivamia ile sherehe walikuwa na nia ya kumwangamiza Rigathi Gachagua, ama tuseme walikuwa na nia ya kumuumiza Rigathi Gachagua. Ukiona vile ambavyo walikuwa wanamshambulia, kama ni watu ambao wangekuwa na silaha mbaya na wamfikie Rigathi Gachagua, mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua angeweza kupata maumivu. Na ndio manake nimekuelezea kwamba Rigathi Gachagua zile events ambazo alikuwa amepanga kufanya hapo jana Jumamosi na siku ya leo Jumapili kule Nakuru, hizo events zote ameweza kuzicancel. Kitu cha kwanza, hana usalama, na kwa hivyo anahofia kile kitendo ambacho kilitendeka kule Limuru huenda kikatendeka tena kule Nakuru. Na kwa sasa hivi mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua ameona tu mahali ambapo panaweza kuwa ni salama kuzungumza na wananchi ama kuzungumza kuhusiana na hii serikali ya Kenya Kwanza ni kuenda tu kwenye kituo cha runinga ya NTV, ambapo jioni ya leo kama vile ambavyo nimekuelezea atakuwa anafika pale kufanya mahojiano. Na mtazamaji, usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha, na kuomba uweze kuacha maoni yako hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na vile ambavyo unaona serikali ya Kenya Kwanza imeanza kuwa na hofu baada ya kugundua Rigathi Gachagua ni kama ni yeye sasa anapendwa zaidi na wananchi kuliko hata William Samoei Ruto, kuliko hata Kithure Kindiki ambaye alikuja kumreplace Gachagua pale ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na je, una support hizi propaganda ambazo zinaenezwa na baadhi ya wanasiasa ya kwamba eti Rigathi Gachagua ndio aliweza kujipangia ya watu wakuje wavuruge ile bario ambayo alikuwa amehudhuria kule Limuru? Je, unaona Rigathi Gachagua anaweza kufanya jambo kama hilo kweli, mtazamaji wangu? Hebu niachie maoni hapo kwenye eneo la comment section. Lakini kabla sijatamatisha, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo sio kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia na kuomba uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.